Mungu wangu, simu yangu nitafanyaje? Badala ungemfukuza umkamate, unaona unakimbia ndio unaishia njiani.
Ile swala sio la kulaumiana. Sasa sijamfukuza pale. Eh?
Sasa unamfukuza umeshindwa kumkamata, na mbio gani yule?
Umesikia?
Ah.
Yaani yule pale inachoonyesha ni kwamba huku ni kwao. Ndio maana hata jinsi alivyonipotea potea pale inaonekana anaijua njia vizuri. Mimi kusipajui. Eh, ndio maana yeye anakatakata tu kona nini nimeshindwa kumkamata.
Naona kama unanichanganya akili tu. Simu yangu ina vitu vingi lakini mimi nafanyaje Musa sasa? Nafanyaje?
Sema sikia, usijali. Sawa, usijali, hiyo vitu vidogo tu. Sawa, najua unachopitia maumivu ya kupoteza simu sio madogo. Sababu mimi najua unachokiwaza zaidi pale ni laini zako. Sawa. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile simu tutaipata. Umesikia? Sikia sasa. Ile simu tutaipata. Ila yule alichonipotea mimi ni kwamba anapajua sana huku. Kuna kona anakata mimi.
Basi tuende polisi, tuende polisi.
Sasa tatizo tukienda polisi lazima tuanze kutoa hela tena.
Ndio bora tutoe hela, muda tunaokaa hapa tunapoteza, ataenda kufresh ile simu, mimi nitafanyaje lakini?
Alafu
Ah.
sasa tatizo tunaweza tukatoa hela huko polisi. Mbona una mawazo hivi?
Simu yangu.
Sasa usiwaze sana. Umesikia? Usiwe unawaza sana, unajua kupata pressure bure kwa sababu ya vitu vidogo. Unajua kama binadamu tu muda mwingine anakufa, itakuwa simu na kupotea. Sema kitu kimoja nataka nikwambie. Yule aliyochukua simu wewe mwache. Sisi masuala ya kwenda polisi tusiende wala nini. Kwa sababu gharama tunazotumia kwenda polisi, bora kwa sababu kuna mchongo na usikilizia hizo gharama. Bora niongezee pale nikuchukulie simu mpya.
Vipi tena?
Najua pale kitakacho kukosti ni line tu. Fresh kama kana.
Laini tena imekuwaje?
Tuko tunapiga story hapo nyuma hapo.
Shemeji vipi?
Sure.
Mbona umepoa namna hii?
Mimi nilikuwa nimeenda kwao kule.
Eh.
Sasa nilipofika kule tumetulia zetu kwa nyuma pale tunapiga story. Kuna jamaa akapita na simu yake kwa sababu simu aliweka mfuko wa nyuma.
Mm.
Eh, kaiba.
Kaiba.
Sasa mimi nimemkimbiza hivi nimemkosa kwa sababu yule jamaa inaonekana ule mtaani wake, alafu mimi sipajui.
Na kule kuna wezi kule. Kule kuna wezi kweli kule.
Eh. Vichochoro vichochoro kuja kanipotea, sijajua hata kaingia nyumba gani, sio kaingia wapi.
Na bwana poleni.
Eh. Kwa
Poleni hapa kwa muda mrefu.
hamna, tumefika muda sio mrefu sana. Sema sasa ndio hivyo ni kwa namna niyo hapo kwa sababu mtu mwenyewe amekaa muda wote ana furaha, ndio naambia hapo. Masuala ya kwenda polisi saizi.
Mm.
Kwanza polisi ni process, utaenda tutarudi, nenda rudi, nauli, muda, bado utatoa vihela hela vya kufanya track na nini.
Mambo atakuwa mengi. Yaani hapo cha msingi hapo kuna jamaa mimi ni mcheki.
Mm.
Sema anaweza kaja siku mbili tatu hizi sijamuona.
Mm.
Kuna jamaa anaitwa Kusmata smartphone.
Mm.
Mm.
Ah, anakuwa anauza visimu.
Eh. Je, masimu wewe.
Eh.
Aje ule uchukue hata kimeo cha nani? Cha 6,000 au 9,000 nini ukalinyu laini ili kwanza awe hewani. Alafu hapo smartphone inakuwa jambo lingine.
Hewani alafu nini? Eh, na mimi nimwambia kwamba nitamforsia mazingira ili nani wapate smartphone kwa sababu hela za kutoa toa kuanza kushughulikia kuitafuta hilo bora tununue tu simu.
Eh. Mambo atakuwa mengi, mambo atakuwa mengi. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo wewe usije wakaa kwa mawazo bure. Usije wakaa kwa mawazo. Siku mbili hizi kwanza nakutafutia simu ndogo ndogo, tulinew line alafu mambo mengine yanakaa sawa sawa.
Mimi ngoja nimwangalie Jay kama atakuwa yuko around aniletee.
Eh. Au sio?
Alete hata kimeo, ngoja nimuulize.
Ah, mcheki. Ushaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, yani hapa unatakiwa tu force kwanza tupate simu ndogo, si ndio? Ila simu ndogo yenyewe unakaa nayo tu muda mfupi, yani haudumu nayo. Unakuwa na simu ndogo na kuwa hewani kidogo ili watu wasikose kukupata. Alafu unapata smartphone. Najua umezoea smartphone lakini sasa ndio hivyo. Mistake zinatokea. Sawa? Mistake zinatokea na hii dunia. Na hata yule aliyechukua mwenyewe hawezi kufanya chochote kwa sababu kwanza jasho sio lake. Kazulumu, kwa hiyo lazima itampotea tu na yeye. Unaweza kukuta anauza hela ya ajabu, anavuta bange inaisha. Eh, apate chochote. Wewe usijali wani. Usijali mpenzi wangu. Si ajabu unaweza kupata nzuri zaidi hata ile. Sawa. Mm. Kwa hiyo.
Saizi
Ah, safi kwema?
wema vipi haya?
Ah, safi kabisa. Karibu.
Asante. Nanga nimemkuta.
Eh, nanga kaingia ndani hapo.
Ah.
Eh.
Unaweza kanitia.
Ah, Oya, vipi?
Kama kaka.
Inakuwaje?
Safi, njoo basi mara moja ndugu yangu.
Njoo, wapi sasa huko? Njoo. Wewe njoo.
Basi mambo ya biashara ndugu yangu.
Njoo sasa, tunaenda huko mbali vipi tafikia tunauza unga bwana? Eh, vipi bwana? Eh, una tambo gani hapo? Oya, huyu ndio je bwana.
Ah.
Huyu ndio je nimemcheka hapa ameniambia tuko veterinary pale.
Ah, huyo je.
Ndio maana ikawa mambo hapa mengi.
Ah.
Una tambo gani hapo?
Ah, mzigo upo hapa mwanangu, mzigo mpya kabisa. Si unaona chombo hiki?
Eh, umeita smartphone rafiki yangu. Mimi nimekwambia kama una kimeo.
Smartphone. Kimeo yani wewe ulikuwa unamaanisha nini?
Simu ndogo.
Ah, sasa ungesema.
Samahani, njoo tuongee kidogo.
Wewe ungesema nanga.
Eh?
Njoo tuongee kidogo.
Wewe unasema kimeo wa Google.
Dakika moja nisikizie dakika moja.
Eh. Bali ni Google hii hapa mwanangu. Bali kabisa hii.
Oh.
Sikia sasa ndugu yangu.
Eh.
Hapa.
Hiyo simu kwani imewekwa line kabisa?
Hapa kuna line kabisa. Sasa mimi sinataka nikuonyeshe kama inafanya kazi.
Oh.
Umeona kinanda hiki kilivyokuwa chepesi? Yenyewe tu kabisa.
Na kamera iko vizuri.
Usiku kama mchana.
Hii inauzwa shilingi ngapi?
Ah. Sasa kwa wewe ndugu yangu mwanangu hapo wewe nimpe mimi 250.
Nisikilize. Yaani hapa mimi nataka wewe useme bei ya kuuza kwa sababu huyo mtu sio. Hii picha mbona kama ya?
Bei ya kuuza ndio hiyo bwana nanga 250 ndugu yangu. Wewe 250 hapo tu nanili.
Hii picha sio. Si picha yako hii.
Picha.
Ndio.
Wewe simu umepata wapi je? Picha sio huyo.
Wewe umepiga saa ngapi bwana? Eh?
Subiri kwanza. Hii simu umepata wapi?
Sasa nanga na wewe uelewi bwana, hii simu.
Ngoja kwanza nimekuuliza swali, simu umepata wapi?
Hii simu ya ofisini, ofisini pale pale, si ofisini bwana mimi.
Ofisini wapi? Huyu dada anafanya kazi kwako? Anko, hii simu ndio ilopolo, sio?
Hii simu ndio ya huyu hapa.
Alafu nisikilize nanga, kuna kitu kimoja, umeona bwana.
Ah.
Hata pale ofisini hizi simu mtu anaweza akachukua akawa anaingilia labda akiupdate. Unajua mtu ukiupdate, kuna wengine mtu anaenda akajiunga kwenye Facebook au nini, labda mtu kamdownload,
Shem, simu yako si ndio hii?
Ndio.
Ndio hilo chukulia.
Ndio.
Yeye.
kadownload labda picha.
Si huyo hapo. Si yule pale. Si huyo. Unaweka download vipi picha? Si picha huyo hapo. Au unamwona nani hapo? Si yule pale jamaa. Wewe simu umepata wapi je? Wewe unachukua simu za wizi kwani?
Ngoja basi. Wewe nanga, yani umeniita tufanye biashara, kumbe mambo yako ndo haya ndugu yangu.
Mimi nimekuita nataka kisimu kidogodogo. Sijui unanielewa?
Sasa simu
Ili mradi tu huyo aweke line yake atumie.
Yaani umesikia kiufupi ni kwamba simu hii hapa umeona hii?
Simu yako imeibiwa.
Hii simu ya huyu kaibiwa. Tena kaibiwa muda sio mrefu.
Sikiza anko, huyu mi ndugu yangu mdogo wangu.
Eh.
Sijui unanielewa?
Eh.
Lakini tukisema tumuache kawaida, hii tabia itakuwa endelevu.
Eh. Eh. Itakuwa kubwa
Sijui unanielewa? Huenda huyu anavyouza simu yeye yuko sawa.
Ndio.
Hajui kama vitu vya wizi, hajui kama watu wameuliwa, hajui kama watu wameumia vipi mpaka vitu vinapatikana.
Ndio.
Tunaweza tukampata vipi anayekupa hivi vitu? Utaki hapo je unapotea.
Hilo swala hilo natakiwa tulisimamie ili liwe fundisho, ili iwe mfano na fundisho.
Eh. Yaani utaki unapotea. Yaani wewe tu hii simu kakupa nani? Kwa sababu ukaibiwa. Kapolo aliweka mfuko wa nyuma, mtu unaambiwa kapita nayo.
Kapita nayo.
Alafu nakuonyeshea picha za huyu, picha za yule, hao wapenzi. Na wamekuja kwangu mimi, huyu ndugu yangu.
hii bwana da.
Eh. Yaani kwa usalama wako mtaje tu mtu aliyekupa huyu tunampataje?
Mtaje aliyekupa simu. Eh. Kwa sababu ukisipomtaja na vile unavyonunua unazidi kufanya wezi waende kuiba simu wakuletee wewe, kwa sababu wanauza kwa haraka kwako.
Sikia bwana, hii hapo hiyo mimi mwenyewe hapa. Nimeletewa bwana na ule dogo fulani hivi mfupi mfupi hivyo.
Nani?
Umeona?
Kevo. Kumbe vitu unachukua kwa Kevo.
Ndio maana yani yeye huwa analetea, afu kuna bei ipo ambayo mimi nikiuza yeye anachukua chake na mimi nachukua changu. Hizi simu si ndo zinakuwa out of box? Yaani simu ambazo zipo nje ya box.
Wengine wanauzaga
Unanielewa?
Kwa Kevo
used.
Ndo ambazo yani used,
tunampataje?
Used.
Kevo anapatikana vipi?
umeona hiyo? Kevo hapa sasa hapa labda mcheki hapa.
Hii simu inapiga?
Simu sidhani kama ina dakika, ina message tu.
Haina dakika, ina message.
Wewe tumtumie. Namba yake si unayo?
Namba yake ninayo.
Mimi message hapo namwambia mimi je. Ngoja.
Sasa hiyo mimi sio line yangu hiyo.
Ah, wewe ngoja. Hiyo swala ni yako. Wewe taja, taja namba yake hapo.
Ya 06
06
14 50.
14. Namba yenyewe hiyo.
Ndio yenyewe bwana, mimi ndo mdogo wangu.
50.
50 73.
Sawa.
Sasa mimi hapa bwana nanga, mimi nimetoka tu hapa, sijabeba simu yangu, sijani vitu vyote nimeacha ofisini, si unajua?
Sawa, sawa. Huyu mimi maelezo nilompa atakuja. Huyu anakuja.
Basi mimi ningeondoka tu nyinyi
Ah, wewe lazima umsikilizie.
Huyo kwa sababu huyo anatakiwa umsikilizie ili nani hiyo.
Wewe lazima umsikilizie. Sasa umesikia anko? Wewe ungesikilizia kwa ndani.
Nisio ndani.
Ungesikilizia kwa ndani. Tuone. Sababu kwa jinsi alivyojibu huyu. Ukasema chapu. Au kwa nini unachukua vitu vya wizi sasa wewe?
sema nanga ndugu yangu au mwanangu wewe. Yaani biashara zenyewe ndio hizi za kucholana cholana ndugu yangu.
Mimi nifanya. Ah, ngoja kwanza. Mimi nimekuchelewesha kwa kipi? Labda wewe unachosema mimi nimekuchelewesha kwa kipi?
Si kama hivi sasa ndio nini?
Mimi nimekuchelewesha kwa nini? Mimi nimekupigia simu uniletee simu ndogo, kiswaswadu kidogo niletee. Si ndio hicho nilichokuambia mimi? Sasa shida iko wapi?
Ah, wewe bana umesema leta kimeo chochote hapa sasa, si ndio hicho kimeo hicho?
Sio kimeo chochote, niletee kiswaswadu. Haya, hii unaweza kuuza sita. Si nimekwambia niletee sita.
Ah, vipi?
Poa kama kaa.
Kama
Ah, kumbe ulikuwa karibu karibu hapa.
Ah, niko hapo juu hapo nilikuwa nakula kitu kidogo.
Joka, wewe ndio unasukuma?
Eh, hapa mimi nasukuma nimempa aje kuisukuma. Wa blaza, mitambo yenyewe.
Da, sasa hapa mimi ndo nilikuwa nalialia hapa.
Sogea hivi.
Ana mia ngapi blaza?
Mimi ndio nilikuwa nalialia hapo.
Wewe mwachie.
Ah, mimi naongea naye babu dakika za mwisho mbishi mbishi, nikamwambia basi ngoja aje mwenyewe kwa sababu mwambie hii simu sio ofisini, hii ya mtu kabisa.
Mimi ndio nilikuwa nalialia hapa, ndugu yangu anipunguzia, afu naona kasimama kweli kweli.
Fresh. Blaza wewe una shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa na laki.
Like. Ah.
Au kutoka kwenye 250.
Blaza naye ongeza hata 20 basi.
Ha?
Ongeza hata 20 mimi nikukunjie.
Ah, yani sasa yani huyo mimi ningekuwa nao nafikiri ingekuwa ni mchezo wa kuzingua tena hapo. Anko Musa! Njoo na mamtu.
Basi sikia blaza, wewe nigie hiyo 100, mimi niondoke.
100. Ah.
Mimi nigie hiyo 100 niondoke. Yaani kisela sio kesi wewe mwenyewe sika mkubwa bwana.
Basi
Wewe nigie hiyo 100.
Huyu ndo aliyechukua simu yangu.
ndio huyo.
Huyo.
Ah, sawa. Umesikia sasa je? Hapo uzuri udogo ile kashapatikana. Wewe basi nenda, ila siku nyingine usipende kuchukua vitu vya watu. Sawa sawa. Yaani kitu cha wizi sio kizuri. Usiondoka wewe naye huyo.
Huyo aondoke tu.
Uondoke, wewe ondoka.
Ah, mimi
Sababu ile lengo kubwa ni huyu.
Udogo mwache.
Japo na wewe naye unachokifanya sio kizuri kwa sababu unafanya hao waibe.
Au wabaki wote, ujue sometimes inatakiwa iwe fundisho.
anifundishwa nini tena ndugu zangu?
Mimi namuuliza.
Kwa sababu wewe hapo wewe ndio unamfanya huyu apate nguvu ya
Ah, mimi sio mwizi sasa.
Oa je.
unajua unaweza ukawa wewe ni mwizi lakini sio mchukuaji.
Kwa mwanangu je.
Kuna mwizi sio mchukuaji.
Basi wewe nenda, nenda, ila usirudie tena.
Kwa mwanangu mimi nakupa mission nini kumbe kuja kunichoma kama hivi au vipi?
Usirudie tena. Huyo mkamate huyo hapa, tuwaite sungusungu waje hapa mfunge bangili tuende naye.
Ah ah, nisikize basi.
Sawa. Basi wewe nenda mwanangu.
Wewe nenda.
Wewe sisi tumekutoa.
Au wote wawili. Unajua mimi yani wasiwasi wangu.
Oa nisikilize.
Ah, wewe tulia.
Ila wangekaa wote umesikia, hebu kaa kwanza. Kama mkaa wote wawili ingekuwa nani mnafundishwa zaidi. Ingekuwa yani huyu anakomeshwa pia.
Anijie mwanangu unanichoma yani.
Au wote wawili wabaki.
Alafu biashara hii kwa sababu inawezekana ana kijana zaidi ya huyu.
Wote wawili wabaki.
Yaani je unanichoma yani mimi.
Sema uje sio mwizi, je sio mwizi. Ila umesikia je?
Sio mambo yangu, yani sio mambo yangu kabisa hiyo.
Vitu vya wizi achana navyo, sawa?
Haya.
Vitu vya wizi acha.
Mimi mablaza mimi naombeni mnisamehe.
Lakini sasa umesikia nanga?
Ah, nisikize.
Ngoja nikwambie. Kaa kwanza, kaa kwanza, subiri kwa
Ah, we msikilize tu nanga.
Ah, nisikilize basi mimi basi.
kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza. Kaa kwanza.
Msikilize tu nanga.
Umesikia wao mkubwa.
Subiri.
Nasikia mandevu.
Ngoja, subiri.
Mkubwa.
Msikilize nanga. Mimi sio mambo yangu.
Yaani umesikia kama mkubwa?
Nanga.
Umesikia kama mkubwa?
Subiri.
Mimi
Huyu sio mwizi.
Ah, wewe nyamaza sasa.
yenyewe bahati mbaya.
Wewe nyamaza, nitakupiga makofi sasa hivi. Nitakupiga makofi sasa hivi.
Haina noma blaza.
Huyu sio mwizi.
Wewe umeiba ujue.
Haina noma blaza.
Huyu sio mwizi.
Mbavu nini?
Lakini sasa huyu inaonekana ana vijana, anawatuma kazi.
Ah, cheni yao inaweza ikawa kubwa.
Mimi mtu wa dukani.
Yaani sio huyu.
Basi unaye awepo.
Huyu naye.
Umesikia mdogo wangu, usijali mimi nipo.
Wewe.
Umesikia nanga, unanijua mimi muda.
Usijali mimi nipo. Ndio maana kwambiaje, wewe subiri. Hili swala tunakuja hapa, unaenda utuo pale tunamaliza, unatoka.
Tunamaliza. Yaani kwamba wewe unatoa ushahidi, unatoa ushahidi.
Wewe unatoa ushahidi tu kwamba watu
Ili swala linakuwa
Ila
wangapi wanakuja.
mwepesi. Tufunge mlango.
unanijua yani mimi muda yani.
Tufunge mlango hivi hapa, tupige simu waje.
Funga mlango wewe. Funga mlango.
Yaani mwanangu je unanichoma mwanangu je unanichoma mwanangu unaita dharau je unanichoma mimi
Haiwezekani.
Umesikia?
nakupa mali uuze hapo unanichoma.
Ah, basi hapo mimi niwapigie pale sungusungu.
Wewe nani upige simu, umesikia?
Oh blaza mimi nisamehe yani ujue blaza umesikia blaza mimi nimeteleza wewe.
Wewe unaenda pale kutoa ushahidi kwa sababu huyu oya nini?
Oh.
Alafu wewe usiongee oya oya kwa mke wa mtu.
Mimi nimeteleza.
Mpumbavu nini? Eti oya oya unamuita oya unamjua wewe? Wewe unaenda kutoa ushahidi, hauna tatizo lolote wewe.
Wewe hauna tatizo lolote.
Oa demu niachie.
Oa nanga.
Nitakutia miguu Mwenyewe vyako vile.
Njoo basi tuwapige hata kamba ili kabla hujapiga wanaona wasumbua.
Demu wao, demu wako vipi Shika wewe bwana wewe.
Eh, hapo tunaanza na kamba kidogo alafu
Nani anasumbua? Nani anasumbua? Jamaa wanakuja.
Wanakuja.
Hapo, jamaa wanakuja. Eh, funge. Nimeongea nao wanakuja. Je, wewe tulia uko na mimi. Wewe usijali je.
Mimi unanijua nanga.
Eh, wewe unafika pale utua kila kitu kinaeleka sawa. Wewe usijali. Wewe ngoja sheria ifuate mkondo wake.
Wewe je, hauna tatizo. Wewe sio mwizi.
Unajua madharau ya mablaza ujue.
Wewe sio mwizi kabisa.